Wengi wamejipamba nazo ndani ya nyumba na kwa sifa hizo zinapelekea ndoa zao kuvunjika, na kama haijavunjika ipo karibuni kuvunjika, na yule ambaye pia haitovunjika basi ujue anajikaza kisabuni. Wengi katika watu hao wanakuwa wanajikaza tu kisabuni, hawaenjoy vile inavyotakiwa. Kwa hiyo wanawake wenye sifa sita, umeshamuoa yuko ndani ya nyumba na sifa hizo zikaanza kuonekana, basi ujue si mwanamke mwema wa kuishi naye. Ni wepi hao? Mwanamke namba moja ni huyo afuatao. Katika lugha ya Kiarabu hao wanaitwa almanana. Manana ni mwanamke hatari sana, yaani yeye ni muda wote anasimulia mabaya ya mume wake, yaani hana fadhila na mume wake. Yaani huyo mwanamke kwamba anahisi huyu mume anaishi kwa fadhila tu hapa kwangu, sio stahiki yangu, sio type yangu, sio level yangu. Hapa mwanamke anaweza akakufanyia hivyo kwa mambo kama matatu. Yaani mwanamke akiwa na mali, mwanamke akiwa na sura, mwanamke akiwa kwao kuna uwezo na wewe mume kwenu hakuna uwezo, basi zitaanza kuonekana ishara hizo. Yaani mtaani wakipita, yeye mwanamke ndo anaanza kusimulia, kwani yule mume basi, yaani pale kila kitu nafanya mimi, yaani yule mume kama si baba yangu kunilazimisha mimi nikaolewe pale, yule alikuwa sio mume, kwa sababu kwetu kuna kila kitu. Kwetu kuna kila kitu. Kwa hiyo anakusimulia yaani ufakiri wako, umaskini wako, kwake anaona kwamba ni story. Kwa hiyo anaeneza mabaya yako mtaani pale mpaka watu wanakuwa wanajua kwamba yule ni mwanaume suruali tu, pale hamna chochote. Mwanamke mwenye sifa ya pili ambayo sio sifa nzuri, kwa Kiarabu anaitwa al-anana. Al-anana ni mwanamke ambaye hana shukurani kwa chochote utakachomfanyia, hana shukurani. Na inasemekana wanawake wa design ni wale wanawake ambao aghlab ni wale walioolewa, waliishi na wanaume wengine, baada ya kutengana huko, wewe sasa ndo umekolea pale kwenye mapenzi mapya. Sasa wewe mwenye mapenzi mapya, wewe kila unachomfanyia yule mwanamke, yule mwanamke ana compare, anafanya comparison na yule mume wa kwanza, kwa sababu yeye ndo anayejua alichokuwa akifanyiwa na yule mwanaume wa kwanza alikuwa akiishi naye. Kwa hiyo hawezi kukushukuru kwa chochote. Kwa mfano, ukimpelekea sabuni mche moja kufulia, utasikia wewe unaleta moja, mwenzako alikuwa analeta miche boksi nzima. Kwa hiyo ukimpelekea nyama kilo moja, yeye mwenzako alikuwa kuna friji zilizojaa samaki tele, wewe unaleta nyama kilo moja. Lakini mwanamke namba tatu ambaye sifa yake si nzuri katika ndoa anaitwa alhanana. Alhanana kwa lugha ya Kiarabu. Alhanana ni mwanamke aina gani? Huyu naye pia ni hatari sana. Ni mwanamke mlalamishi. Mlalamishi kweli kweli. Yaani wewe mume saa nyingine unamuaga kwenda kazini, yeye anaanza kulalamika, naumwa, mimi nisijisikii vizuri leo. Yaani mume wangu unatoka kweli unaenda kazini, mimi hali yangu ni hii. Basi kazini huendi, unamwangalia yeye. Haya, mwanamke hanana ni mwanamke mlalamishi. Sasa mume umejikoki, unataka haki yako ya ndoa, kila unapotaka haki yako ya ndoa, mimi leo siko vizuri, tumbo linaniuma, mimi kadha kadha. Atatoa story ya ulalamishi mpaka unakata tamaa kwamba huyu kweli anauma. Kumbe anakufanyia tu figisu na fitna ili wewe usiendelee na mambo hayo. Mwanamke mlalamishi ni mwanamke hatari sana, ni mwanamke anayevunja ndoa, na hao ndio wanaosababisha hata waume zao sasa wakachepuka nje ya ndoa, kwa sababu kila anapomgusa mimi naumwa, kila anapomshauri usinisemeshe meno yanauma, kila siku yeye anaumwa, lakini ukiondoka mzima anacheka na majirani mpaka meno, ukitokea anaumwa. Sifa ya mwanamke mbaya namba 4 ni huyu anaitwa alhadaqa kwa lugha ya Kiarabu. Alhadaqa ni nani huyu? Huyu ni mwanamke hatari sana, mwizi. Yaani mwanamke mwizi. Wizi wake unakuwaje? Mume unajitahidi mwenyewe kupeleka shopping nyumbani pale, umemnunulia vitenge, vitenge anagawa vyote kwao huko.
Umemnunulia TV, TV kaipeleka kwao. Umemnunulia mpaka mboga, kilo ya nyama mchana umempelekea, ameipeleka kwao, yeye anakulisha dagaa. Huyu ni mwizi, ni mwanamke mwizi. Lakini kuna wizi aina ya pili. Kuna wizi aina ya pili, ni mwanamke ambaye ukimruhusu atoke kwenda kwa jirani, basi kila atachokiona kwa jirani au kwa rafiki naye pia anakitaka. Yaani wewe TV yako si inchi 30, mwanamke ameenda huko amekutana na sebule ina inchi 60 pale, basi akirudi, la ilaha illallah, atakukera mpaka anataka umnunulie na wewe ile. Kwani sisi unafikiri tunaishi hapa tunawasindikiza tu wenzetu? Maisha yako kwa fulani kule, haka ka TV haka mpaka ufunge jicho. Kuna watu wana TV bwana, basi atakukera mpaka ukanunue. Huyo naye pia ni mwizi. Albaraka namba 5. Tuko namba 5 eh? Sifa ya mwanamke namba 5 ni albaraka. Albaraka ni mwanamke anayetaka kujipamba kwa ajili ya wengine na wala sio kwa ajili ya mume wake. Yaani saa zote anataka aonekane ni queen, sio kwa mume wake, bali aonekane queen kwa watu wa nje. Yaani yuko tayari kuvunja ndoa yake kwa sababu ya kwenda kudhihirisha mapambo yake kwa watu wengine. Na wanawake ni shida sana. Yaani mwanamke ikitokea harusi, atakulazimisha umnunulie nguo za thamani na vito vya thamani. Atakwenda saluni, atakaa masaa 5 6 kutengeneza nywele, uso, kucha za mikononi na miguuni, ili sio kwa ajili ya kumremba na kumrembea mume wake. Hiyo ni kwa ajili kwamba anakwenda huko kuna wanaume wengine, watu wajue kwamba fulani sawa sawa ni mzuri. Sasa huyo albaraka ni yule anayejipamba kwa ajili ya nje ya nyumba yake na hajipambi kwa ajili ya nyumbani kwake. Na sifa nyingine ya mwanamke huyo, akiwa nyumbani, lile gauni aloshinda nalo toka alfajiri, akafagia, akadekia, akapikia chai, akapikia chakula cha mchana, na ndio hiyo hiyo atakayolala nayo tena. Yaani nyumbani yuko rafu kupita kiasi, ni shombo, halijulikani na vitunguu swaumu au vitunguu maji. Mwanamke ni shombo, haogi. Mwanamke akitaka kuoga labda anataka kutoka, lakini yuko nyumbani. Sasa hii ni hatari sana. Mwanaume unapotoka kazini, unafika nyumbani, the way ulivyomwacha mke wako pale asubuhi na lile gauni ndilo unalomkuta nalo jioni, appetite inaisha. Mwanamke mwenye sifa ya sita ni mwanamke ambaye anaitwa Ashadaka. Shadaka. Shadaka huyu ni mwanamke hatari sana. Yaani ni wale wanawake ambao wanasema kwamba wamewatawala waume wao. Yaani mwanaume ametawaliwa na mke wake. Mwanamke ambaye sauti yake iko juu kuliko sauti ya mume wake. Yaani mume ndani ya nyumba anaweza kusema, jamani, nataka nikirudi watoto ni wakuta wameshaoga au wameenda shule. Ni maagizo anayatoa mume, lakini mwanamke kwa sababu hana heshima na mume wake, sauti yake inakuwa juu sana. Mimi usinifanye mfanyakazi wako, mimi hapa sijaja kwa ajili hiyo. Mwanamke anaweza akatoa sauti mpaka mume akasema basi inatosha na kuomba radhi mke wangu. Sasa design ya wanawake kama hawa wako wengi katika jamii. Wanaume mioyo yao inakufa na inasinyaa kwa kuona kwamba mwanamke hana staha kwenye sauti yake. Mwanamke ndani ya nyumba anaongea na mme wake mpaka majirani wote wanasikia, bali mume anasindikizwa na maneno huko nje yanamfuata, maneno ya kebehi, kejeli. Mwanamke ameshika kiuno anamkaribia na kumfokea mme wake. Hii sio sawa sawa. Mwanamke hajaumbwa kwa ajili hiyo. Mwanamke ni mtu wa haya na staha. Maneno yakizungumzwa ndani yasisikike hata sebleni, bali ugomvi wa chumbani hata sebleni, watoto wakikaa wasisikie kwamba mama amefoka huko anafoka. Sasa hii wanaume huwa hawapendi kufokewa. Wanaume huwa hawapendi sauti ya mke inakuwa juu kuliko sauti ya mume wake. Wanaume huwa hawapendi kwamba amri wanazotoa na maagizo wanayotoa kwa wake zao hayatekelezwi, bali mke anafanya alitakalo kwa muda autakao, kwa sababu yeye ndo kila kitu. Mwanamke huyo ukiwa nayo, basi ujue wewe utakuwa hujapata mke bora, na bali utakuwa umeingia katika mtihani wa kuwa na mke huyo.